Huduma za matibabu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Samburu zimetatizika baada ya wauguzi kujiunga na mgomo wa kitaifa wakitaka tume ya kutathmini mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC na baraza la magavana kushughulikia masuala yao na kutekeleza makubaliano ya pamoja ya kazi. Katibu wa chama cha wauguzi KNUN tawi la Samburu, Halima Letoloai, amesema wauguzi hawatarejea kazini hadi madai yao yashughulikiwe. Hata hivyo, waziri wa afya wa kaunti hiyo Nasir Lekudere amesema huduma muhimu kama za dharura, upasuaji wa matibabu ya figo yanaendelea kutolewa huku mazungumzo ya kutafuta suluhu yakiendelea.
Nurses are the backbone of the hospitals. Saa hizi vile tuko nje, it's very sad. Hospitali imefungwa. We are urging the COG, SRC, tafadhali sana, sign nurses CBA and implement it. Because until the CBA is signed and implemented, haturudi kazi. We are very sorry, haturudi kazi. Huruma sasa tumesema imefika mwisho.
Tuko na UHC workers ambao juzi county imewakataa, imewapeleka national. Bado tu kuna mgogoro wa juu wanaenda wapi, na facility zote za rural ni hao UHC wameshikilia. Mbona wakatae UHC workers kwa counties na bado wakatae kuwapatia appointment letters? Tuko hapa kupinga na kusema UHC wachukuliwe PNP na wapewe appointment letters. Tunaomba governors, COG is the biggest thorn kwa sababu wao hawataki sisi tuendelee. Mbona wakatae mazuri ya health workers ikuja kwa health workers kwa ground? Hata wafanye nini, wafanye nini, wakutane, wasikizane, alafu tutarudi kazi.
Viongozi wa vyama vya wahudumu wa afya wa kaunti